Hizi ndio ndoto 10 ambazo ukiota fahamu ya kwamba utajiri unakaribia kwenye maisha yako. Ni ndoto ambazo ukiziota na zikitokea kwenye maisha yako, kaa ukijua unaelekea kufanikiwa. Na huenda sasa hivi unapitia changamoto, shida, nuksi, mikosi, laana na matatizo yote ya dunia, lakini fahamu ya kwamba unaelekea kufanikiwa na maisha mazuri yanaelekea kuwa mazuri na unaenda kufanikiwa. Haijalishi unafanya biashara gani, kuna mwanga unaokuja mbele yako. Ukiota unapanda mlima, yani ukiota unapanda mlima, yani kuna mlima unaupanda, unaelekea kileleni juu, fahamu ya kwamba unaelekea kufanikiwa. Lakini ndoto ya pili, ukiota unapaa angani. Ukiota unapaa angani, yani wewe ukiota unapaa angani, jua kabisa unaelekea kufanikiwa. Ukuota namba 3, ukiota madini yenye thamani, almasi, ruby, tanzanite, fahamu mafanikio yanakuita, yanakaribia kwenye maisha yako, unaelekea kuwa tajiri, unaelekea kufanikiwa. Lakini namba 4, kuota matunda kama maembe, korosho, madafu, unachuma madafu, unachuma tunda lolote lile kwenye ndoto zako, hiyo ni namba 4. Jua kabisa mafanikio yanakaribia kwenye maisha yako. Lakini namba 5, kuota mbuzi, ng'ombe. Ukiota unafuga mbuzi au unafuga wanyama, unafuga ng'ombe au ng'ombe umeiota kwenye ndoto zako au kuku, jua unaelekea kufanikiwa, kwa sababu hivi ni viumbe ambavyo vina high frequency ya mafanikio. Na ndio maana hata watu wakitaka kufanikiwa wanachukua kuku wanapeleka kwa waganga wa kienyeji, wanachukua mbuzi wanachinja, wanachukua ng'ombe, kwa sababu ni high frequency. Ni moja kati ya mlango, yani kuchinja kwenye haya mafanikio, kuchinja au wanyama kuwachinja, kutoa kafara ya wanyama ni moja kati ya frequency au ni mlango wa mafanikio. Kwa hiyo usione watu wanaochinja ni wajinga. Ukiota wanyama kwenye ndoto zako, jua unaelekea kufanikiwa. Namba 6, kuota una viongozi kama rais au viongozi wa dini, unapiga nao stori au unazungumza nao, unawaambia mambo yako. Unaota umekaa na waziri, umekaa na rais, umekaa na kiongozi wa dini, unazungumza naye, jua mafanikio yanakaribia kwenye maisha yako, unaelekea kuwa tajiri. Lakini namba 7, kuota unapewa pesa, nyumba, gari, vitu vyenye thamani, jua kabisa kuna namna ancestors, mizimu ya kwenu inakwambia, inakuonyesha njia. Lakini namba 8, kuota unatibu watu wanapona, fahamu wewe ni mmoja kati ya watu wenye high frequency healer. Ni mmoja kati ya watu ambao umezaliwa duniani kwa ajili ya kuja kusaidia watu wengine. Kwa hiyo ukiota unasaidia watu, unaponya, jua wewe ni tajiri. Lakini namba 9, kuota maneno ya kitabu cha Mungu, iwe Qur'ani au Biblia, au unaota vitu vya maana, unaota matajiri, usiku unaota mafedha, unaota madhahabu, unaota vitu vya maana. Ukiamka asubuhi uvioni, jua kabisa wewe ni tajiri. Unaonyeshwa ulimwengu wako mwingine kwamba wewe sio wa level hizo ulizopo sasa hivi. Andika kwenye comment, mimi sio wa level hizi, nitapanda tu. Andika kwenye comment hapo chini, mimi sio huyu ni huyu wa leo, mimi sio huyu, namtaka yule mimi ambaye Mwenyezi Mungu kamwandikia. Alafu nenda kapambane, utafanikiwa. Lakini namba 10 na ya mwisho, kuota unahamlisha viumbe vikubwa vinakutii, mfano simba, nyoka, wanyama unawaamrisha na wanakutii, au mbwa. Hata kama mbwa umjui, wanyama wamekuwa wakikufata, ina maana wewe una nyota ya ngekewa. Ngekewa ni mnyama pekee ambaye akiwa polini anaweza akakaa na kenge, anaweza akakaa na mamba, anaweza akakaa na simba na wasimzuru, anaweza akakaa na twiga, mnyama yoyote anakaa naye. Kwa hiyo ukiona kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao unawaamrisha wanyama na wanakusikia na wanakufata, wanakutii, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmezaliwa kuja kuwa matajiri. Sikiza, na mambo mengi sana ya kukufanya wewe ufanikiwe. Mimi ni mmoja kati ya motivation speaker, lakini spiritual healer ni mtu ambaye anadili na mambo ya kiroho, ya uponyaji na utakasaji na kuinua mtu kiuchumi. Kama unataka ni kuinua kiuchumi, nafasi ni ya kwako, nitafute. Namba ni 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85. Nikutakie siku njema na yenye mafanikio tele.